Sababu tano zinazofanya wanaume au mwanaume anayejitambua kuoa mwanamke mwenye sifa ya kuwa mama bora na sio bora mama. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu ambazo zinafanya mwanaume anayejitambua kuoa mwanamke mwenye sifa ya kuwa mama bora na sio bora mama. Sababu ya kwanza ni sababu ya kujenga familia ambayo itafata utaratibu wa kitamaduni za Kiafrika. Hii ni mojawapo ya sababu kubwa sana ambayo inafanya mwanaume anayejitambua kuoa mwanamke ambaye ana sifa ya mama bora na sio bora mama. Na pia sababu ya pili ni sababu ya mwanamke kumheshimu mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya nne ni sababu ya kutopenda kukutana changamoto ya mwanamke kuchepuka. Hii pia ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya nne ni sababu ya kuoa mwanamke ambaye atakuwa na upendo ambao ni watu ambao wanamzunguka. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wanaume kuoa mwanamke ambaye mama bora na sio bora mama. Na pia sababu ya mwisho, kujali. Hii yani kujali mwanaume, kuheshimu mwanaume. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya wanaume wanaojitambua kuoa wanawake ambao ni mama bora na sio bora mama. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.